Asante sana mabibi na mabwana wale mnatazama katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo humu nchini. Ni wazi kwamba wabunge wameonekana kubadilisha fikira zao kwa wananchi baada ya joto la kisiasa kuonekana kuwa vumbi katika taifa letu la Kenya. Ni kipi hiki ambacho nazungumzia? Wabunge sasa wameagizwa kuenda mapumzikoni on recess for the next 2 months, kwa miezi miwili ijayo, na watarejea katika makao ya bunge siku ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka ujao wa 2025. Lakini kabla ya kuenda mapumzikoni, kupitia spika wa bunge la kitaifa, wabunge wameonekana kuomba msamaha na kulilia Wakenya kwamba wakaweze kuwasamehe na kuweka magoti chini ili kupembeleza wanapokuja mapumzikoni wananchi wawe wanawakumbatia. Haya tunaenda kuyaangalia kwa undani, nani amezungumza na ni kwa nini na sababu ni zipi. Tutaangalia hayo yote kwa pamoja. Kabla niendelee, wale my subscribers, wale ambao mmekuwa subscribed katika channel yetu ya Omokenya TV, nachukua fursa hii kusema asante. Asante tena asante, nashukuru kwa kusubscribe katika channel yetu. Mungu azidi kuwabariki. Huyu Mungu akaye katika kiti cha enzi, anapobariki wengine awakumbuke, awafungulie milango ya mibaraka zake. Asante. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima, sikulazimishi ila tu na kuomba tu kwa heshima na unyenyekevu ukaweze kusubscribe katika channel yetu, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza ili usikose kupata kanda mpya pindi tu ninapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na please usisahau kutupea a like na barikiwa sana. Karibu katika uchanganuzi wa kisiasa. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameweza kuwaruhusu wabunge wote 349 kuenda mapumzikoni kwa miezi miwili ijao hadi siku ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka ujao ndio watarejea katika makao ya bunge. Lakini mbunge ambaye anaitwa Sabina Chege, ukipenda Chege, ameweza kusimama na kusema kwamba tunaomba msamaha, tunawapembeleza wapiga kura mahali popote mlipo, mtusamehe na mturuhusu wabunge tukuje nyumbani wakati tunapoendelea kuwapigania, kwa sababu mwaka huu tunajua kwamba tumewakosea pakubwa. Tumusikize kabla niendelee, ni kipi alichozungumza kabla ya kuanza mapumziko ya miezi miwili.
Break for Christmas. It has been a tough year for this parliament. We have had our lessons to learn. Mr. Speaker, as I want to wish every member of this house a Merry Christmas and a Happy New Year, and the public at large, I want to urge that we keep peace and beg Kenyans, as your leaders come in, they are fighting for this CDF and GAF and all the funds for your benefit. Kindly allow them to work. We may differ in opinions, but allow your members to come to the ground and work together with you.
Umesikia sauti ya Sabina Chege vile ambaye ni mbunge ameomba msamaha, maana inaonekana kwamba ground is still hostile. But tunajiuliza kwa uchanganuzi huu ni kipi hiki ambacho kinaendelea? One, ni wapi wabunge wameshuhudia ground imewakataa? To be specific, katika eneo la Mlima Kenya ndio mambo yanaonekana kuenda shenemnege. Sasa Katika mwaka huu wa 2024, jambo ambalo liliweza kuwafanya wananchi kukasirika na wabunge ni Finance Bill 2024. Ndio maana tukaona vijana wa Gen Z wakiandamana hadi wengi wakafika katika majengo ya bunge wakiandamana kulalamikia Finance Bill ya mwaka 2024, jambo ambalo liliweza kuleta makasiriko kwa wananchi wengi humu nchini. Jambo lingine ambalo liliweza kutendeka mwaka huu ni impeachment. Rigathi Gachagua alichaguliwa akiwa pamoja na Rais William Ruto, lakini baada ya kuwa afisini kwa miaka 2 aliweza kung'olewa kimadharau kwa uongozi. Jambo hili liliweza kusababisha kukataliwa kwa baadhi ya wabunge haswa kutoka eneo la Mlima Kenya anakotoka Rigathi Gachagua. Mumeona kwa mitandao vile mambo yalivyo, kwa baadhi ya wabunge wanakataliwa, wanapigiwa makelele hapa na pale, ishara tosha hawajaridhika na kile ambacho wabunge waliweza kukifanya kwa mtoto wao ambaye ni Rigathi Gachagua. I want to put this into perspective now, kwa sababu sauti ya Sabina Chege ndio inaunda msingi wa uchanganuzi wa kanda hii. Swali tunajiuliza, je, wabunge wanastahili kusamehewa? Ndio, but with conditions. One, according to my own understanding, vile nimeona kisiasa, siasa za usaliti ziwekwe kando. Yaani vile wengi wanaona kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua ni usaliti, yeyote yule ambaye anachaguliwa kwa kiti kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya inaruhusu kiongozi kuwa afisini kwa miaka 5, achaguliwe tena ama ang'olewe kwa kiti kupitia kura za wananchi. Ndio nakubaliana, ndio Gachagua alikuwa anaeneza siasa za ukabila kwa sababu alikuwa anazungumzia sana eneo la Mount Kenya, hapo nalo nakubaliana. Lakini angeambiwa waachana na hizi, aachwe amalize kipindi chake cha miaka 3 ambayo imesalia. Lakini siasa za usaliti kwa viongozi waweke kando. Ndio maana tukaona Ndindi Nyoro hakuwa bungeni wakati Gachagua alikuwa anang'atuliwa mamlakani. Babu Owino hakuwa, na baadhi ya wabunge wengine waliepa tu kwa sababu wanajua ni kipi ambacho kitafanyika kisiasa katika uongozi wao. Point number 2. Imefika wakati wabunge wanastahili kupigania Wakenya na sio kujipigania wao wenyewe. Maana wakiwa bungeni wanazungumzia ongezeko la CDF, na mimi siendi kinyume na hazina hiyo kuongezewa hela, maana ni maendeleo. Lakini wale ambao waliwafanya wakaingia katika bunge la kitaifa wanastahili kushughulikiwa kwa sababu Wakenya wamekuwa wakilia juu ya gharama ya juu ya maisha. Sasa wanastahili kuwapigania. Kama ni finance bill imekuja, ilikuwa ipitishwe na hata ilipitishwa, lakini baadaye rais akasikiza kilio cha Wakenya akaitupilia mbali. Kwa hivyo iwe maseneta iwe wabunge wanastahili kushughulikia majukumu muhimu ya wananchi wale ambao waliweza kuwachagua kuwa viongozi. Lakini nashangaa sana kwa sababu wanaenda on recess, mapumziko ya miezi 2, hawafanyi chochote, wanaenda nyumbani kutembea hapa na pale, na hapa hatuna makamishena wa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Ai, tuko wapi? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa.
Tukutane katika kanda ambayo nitatayarisha baadaye. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu, na kuomba tu kaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.